Swala la mtoto kama hapendi shule, sawa, yule mtoto naomba msimlazimishe. Jibu aende pale chuo cha ufundi pale Yono pale ajifunze ufundi, sawa. Sio lazima mlazimishe. Kama mnasikia, hata kama amefeli, ikionekana marks haijawa nzuri, lakini kufeli kwao hawa kuna factors, kuna sababu zinazosababisha wasifaulu vizuri. Cha kwanza tumesikia hata walimu wa sayansi ni wachache, au miundombinu au nini. Sasa ukisema anafaulu, atafaulu vipi physics au chemistry kama mwalimu hayupo? Kwa hiyo kama watu wamekosa nafasi ya kwenda form 5, form 6, chuo kiko pale. Halafu ya pili, formula ya kuwa tajiri ninavyoelewa sio kwamba lazima msome shule. Kwa sababu kama ukienda pale Kariakoo, mimi natoka Dar es Salaam, na ukaenda pale Makambako, ukiona magorofa yale, sio kwamba kuna wale ni maprofesa, hapana. Unaweza ukaona mtu mwingine hata kuandika anashindwa. Umeelewa? Sasa sielewi formula ya fedha inakuwaje. Lakini sisemi kwamba msisome, ukiona shule inakataa, ina maana kuna sehemu unatakiwa uende yote ukajifunze ufundi. Sielewi kwa sababu ya nini. Na mimi nimekuwa na maendeleo wakati fulani kwa sababu labda shule ilikuwa ya kuungaunga, labda ningekuwa kama nimefaulu kama wengine hapa, pengine saizi hata ubunge nisingepata. Kwa hiyo mtu ambaye anasoma kwa tabu, hata huyu hao matajiri wakubwa sana wakina, ukiuliza walikimbia hawakufika hata chuo kikuu. Yule wakina nani wote, Bill Gates shule hakumaliza. Hata ukimuuliza kina Deo Sango, kwani wamesoma mpaka wapi? Lakini kwa hiyo akakimbilia kwenye biashara, na kile chuo kitafundisha biashara vile vile. Yaani njia ya kwa sababu mnafanya biashara, lakini je, mlienda shule gani? Sasa pale Yono ufundi tutafundisha jinsi ya mbinu za biashara, mbinu za kufuga vizuri kwa ustadi. Tutaleta wataalamu pale, mnajifunza mwezi mmoja, miezi miwili, unaingia unaanza kulima vizuri, unapata mazao mazuri, mambo yanakuwa mazuri. Hata biashara, naangalia wenye vibanda pale Makambako pale Ilembula, hata Kanamalenga pale nakotoka, hata pale Wangutu, watu wamefungua biashara, lakini kumuuliza alifanya training wapi ya biashara. Sasa mimi nasomea udaktari, nitawafundisha. Na bahati nzuri mwaka jana nilialikwa kule bungeni, nilikuwa nawafundisha wabunge jinsi ya ujasiriamali na mambo ya biashara na uwekezaji. Niwafundisha, walifurahi, kwa sababu mtu akimaliza ubunge akikaa huku mtaani anakufa siku mbili tatu, kwa sababu maisha ni magumu. Ndio maana anaangalia kuwa wabunge wa muda mrefu, wanaogopa maisha watakufa. Lakini mimi sina dunda naye maisha mazuri tu. Mimi ni daktari wa biashara. Ilembula wewe. Hata nyinyi walimu mtakuja kuwafundisha biashara na ujasiriamali, kwa sababu nyinyi mtaangalia hizi kazi, pengine sio sehemu yako kukaa muda mrefu kuwa mwalimu. Fungua ka biashara fulani Kenya utaalamu. Ila ninachowaomba, biashara ni formula. Biashara jinsi ya kukwepa hasara, jinsi ya kutengeneza faida, jinsi ya kutafuta masoko, jinsi ya kupanga bei, jinsi ya kutengeneza bidhaa bora, jinsi ya kutangaza, ndio mbinu za kibiashara nitawafundisha. Lakini usiseme kwamba uende kwa mganga wa kienyeji unapoteza muda wako. Nafuu uende kwa Mungu, lakini naye Mungu atataka sadaka. Umenielewa? Huyu mwinjilisti anajua mwishoni ni sadaka, na sadaka inataka hela. Ndio maana wengine hawaendi kanisani. Kwa hiyo nitawafundisha tuondokane kusudi nikiwafundisha biashara vizuri, ujasiriamali na nini, tutafika vizuri. Hata kanisani mtajaa tu. Wengi watakaa kanisani kwa sababu watakuwa na nguvu ya fedha. Kwa hiyo CCM oye! Jamani, Ilembula oye! Waliomaliza sekondari oye! Mwende form 5 na form 6, mwende chuo kikuu, msiishie kwa Yono, nendeni kusoma.
Makofi na vigelegele.